Jeshi la Polisi mkoani Mwanza linamshikilia mkazi wa mtaa wa Buguku, kata ya Buhonga jijini Mwanza, Diana Bundala mwenye umri wa miaka 39 maarufu kama Mfalme Zumaridi kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu 149. Pia linamshikilia kwa tuhuma za kuwatumikisha watu hao ambao kati yao kuna watoto 24 wenye umri kati ya miaka 4 hadi 17. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake, Kamanda wa Polisi Ramadhani Ng'anzi amesema mtuhumiwa alikuwa akisafirisha watu hao kutoka maeneo mbalimbali nchini huku akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu anayeponya, kufufua watu na kutatua matatizo yao.